Mtaani Landmawe ukiwa juu ya godoro. Ripoti zinaonyesha kuwa msichana huyo alibakwa kabla ya kunyongwa na kisha kupigwa na kifaa butu. Na kama anavyotuarifu Ode Francis, wapelelezi wanachunguza uwezekano kuwa mauaji yalifanyika mahali pengine na kisha mwili kutupwa mtaani Landmawe.
Kupatikana kwa mwili wa msichana mwenye umri kati ya 14 na 16 katika mtaa wa Landmawe kumeongeza wasiwasi kuhusu mauaji ya wanawake. Msichana huyo alipatikana eneo hili akiwa uchi juu ya godoro ambalo kufikia sasa limezua maswali chungu nzima.
Niliona injury, alikuwa amegongwa hapa na ametopolewa macho and then alikuwa amenyongwa.
There was bruises on her lower abdomen, and we are also investigating if there was also, we can determine whether there was a possibility of defilement.
Kulingana na mashahidi, huenda mwili ulitupwa hapa baada ya kuuawa kwingineko.
And the body was hidden between two iron sheets, the fence. She was lying there on a mattress.
Mvua ilinyesha jana asubuhi na hii mattress haikuwa na maji. Huyu msichana mahali aliuawa aliwekwa kwa floor, ndio hii sehemu yake ya light ilikuwa imeanza kuturn nyeusi. Sasa hii mwili ililetwa saa ngapi hapa?
Ingekuwa ni huyu chokora, hii mwili hata yenyewe haingepatikana, manake mahali ilikuwa imewekwa ilikuwa imefichwa.
Wakazi wa eneo la Landmawe wanalaumu mwendo wa konokono wa serikali katika kushughulikia kesi za mauaji ya wanawake ambazo zinaendelea kukata maini familia zilizoathirika huku washukiwa wakisalia huru.
Yaani hakuna security kwa wasichana. Alafu pia kuna hii committee ilitengenezwa na rais ya kutetea femicide, committee. Sasa mimi ningeuliza inafanya kazi gani? Kwa hata hii mwezi ilikuwa Women's Day na hatuoni hata chochote ambacho kimebadilika, bado wasichana wanauliwa.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hifadhi ya City kwa uchunguzi zaidi.
Naam, licha ya Rais William Ruto kubuni jopo kazi la kuhakikisha wameshughulikia maafa ya wanawake nchini, kingali kitendawili ya vipi wanawake wanazidi kuuawa kila uchao, mojawapo ikiwa eneo hili ambapo msichana wa miaka 14 aliweza kupatikana ameuawa. Ode Francis, runinga ya Citizen, Landmawe, eneo